Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amepiga marufuku kuuza na kusambaza chakula kinachotengenezwa kwa soseji na mkate kinachojulikana kama hot dog nchini, akisema kuwa chakula hiki cha asili ya Marekani kina asili ya kimagharibi zaidi. Kim amesema kuwa kutoa chakula hiki sasa kutaonekana kama kitendo cha uhaini na mtu yoyote atakayekamatwa akiuza mitaani au kupika chakula hiki manyumbani mwao atakutana na hatari ya kupelekwa katika kambi za kazi ngumu. Hatua hii ya kushangaza ni sehemu ya juhudi za Kim za kuzuia utamaduni wa kifisadi na kibepari ambao anaona unavamia Korea Kaskazini. Zaidi ya hayo, Kim pia ameamuru kwamba wanandoa wanaotengana wapelekwe kambi za kazi kulipia hatia yao au watumikie hadi miezi 6, kwani kuvunjika kwa ndoa sasa kunachukuliwa kama uhalifu wa kinyume na ujamaa nchini Korea Kaskazini. Katika maagizo mapya, wanawake wanaweza kukutana na vifungo virefu kulingana na ripoti kutoka vyombo vya habari vya Korea Kaskazini. Hii inawakilisha ukali wa sheria zilizopo ambazo awali zilikuwa zinawadhibiti tu upande wa mtu aliyeanzisha talaka hata katika kesi ya unyanyasaji wa kimwili. Chini ya sheria mpya, wawili hao watakutana na kifungo cha jela mara talaka itakapokamilika. Hadi mwishoni mwa mwaka 2024, wanandoa walipotengana Korea Kaskazini, ni mtu aliyeanzisha talaka pekee aliyekuwa anapelekwa katika kambi za mafunzo ya kazi. Hata hivyo, kuanzia mwaka huu 2025, wanandoa wote waliotengana watapelekwa kwenye kambi za mafunzo ya kazi au kutumikia kifungo cha jela. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.